Ukumbuke kwamba timu za Kenya zilifanya vyema sana katika mashindano yano yaliyoandaliwa katika uga huu wa Kakamega na nyumba zingine. Sikiza, aleta kitu juu juu pale, namna gani golikipa anatoka, anasema chakula changu. Alikuwa amepiga kitu mashongo, ishara kwamba alikuwa anatafuta kumuua ndege, lakini mambo yakaenda sege mnege na mvange, mpira ukajaa kwenye kidari. Mvalisha kanzu anaitika, ngaja anasema kanzu yenyewe hajavalisha usi na kiremba, anaenda chini. Referee anasema kanda mala, twende kazi. Katikati ya uga anabadilisha mwenzake hapa, anafanya namna gani hapa? Anageresha wa kwanza, wanakubali, anafanya namna gani hapa? Referee anasema twende kazi. Alikuwa ameinua mkono, analeta cross pale, goalkeeper anaondoa katika eneo la hatari, kichwa kinaitika, anapiga kitu pale, referee anasema namna gani hapa? Mchezaji anaamuka hapa na mchezaji anaamuka hapa. Alikuwa anaangalia kana kwamba anataka kumchapa ishfusi, lakini referee mrefu hapa sawia na twika akasema mlanzake miero tawe. Haya, itakuwa inapigwa ikabu hapa kwa faida ya vijana wa timu ya Kobala kutokea taifa la Kenya. Ujue kwamba nakabana na vijana wa timu ya Tanzania. Asikiza, anasonga nyuma, mwite Velma, afana namna gani hapa, analeta cross safi sana pale katikati ya uga, bado anaingia mzima mzima, anasitisha kasi ya mechi, kichwa kinaitika, anaenda juu juu hapa. Referee anasema namna gani hapa, mpira wa kurushwa kwa faida ya vijana wa timu ya Kobala tokea taifa la Kenya hapa, afanya kitu safi sana. Ukiangalia mechi ambayo imesubiriwa kwa hamu na hamamuni na halaiki ya mashabiki ni mechi ambayo itakuwa inapigwa hapa kufa mtu. Vijana wa timu ya Butere the Maroon Commandos ambao wameika katika mipira ya East Africa watakuwa wanapiga mida saa 7, inamaanisha kwamba dakika 40 kuanzia sasa hivi. Ukumbuke timu ya Amuse ilipigwa na timu ya Butere wakiwa katika taifa la Uganda katika mashindano ya makanda ama East Africa katika makundi. Kwa hivyo si mara ya kwanza watakuwa nakutana, wana uzoefu na weledi ya kupiga vitu hivi. Yuko pale Lona, yuko pale Valencia. Valencia na jeraha bado, nimefahamishwa na mkufunzi wa timu ya Butere bwana Sakwa na mwenzake Ojemba kwamba yuko na jeraha, lakini atafanya kazi kuntu sana kuona kama kikosi kiko imara. Kunaye mtoto mdogo sana anaitwa Metrin anachezanga jezi namba 7 mgongoni. Mtoto wa kidato cha pili lakini matata sana. Sikiza ikabu, anaenda juu juu, anatafuta nafanya namna gani hapa, anazidiwa maarifa, mpira unaja nje. Referee anasema mpira wa goal kick kwa faida ya vijana wa timu hii kutokea taifa la Tanzania. Wanaanza pale mabeki ya wastaarabu wanaweka mpira chini kumtafuta mwenzake pembezoni kushoto kulia, amtafuta mwenzake hapa kushoto. Beki mstaarabu anakataa, anasema siku zote fedheha na lawama ni vitu tofauti sana. Anazuia kasi, anarusha wangu wangu, mtafuta mwenzake hapa katikati ya msambamba, wanazidia maarifa bado. Hawa ni timu ya Tanzania. Aleta pale beki huyu anaenda chini, anasema heri fedheha kuliko lawama, anaondoa mpira katika eneo la hatari. Wanaanza pale jezi namba 11 anapiga vitu kikristiano, wanawavalisha kanzu lakini anakosa kuwavalisha kilemba. Wanaitika na kwenye kidari, anasimamisha, anapiga vitu safi sana huyu beki mstaarabu wa timu hii ya kutokea taifa la Tanzania. Haya, sikiza, anaingia mzima mzima hapa kutafuta cross hapa, analeta pale, namna gani hapa wanafanya namna gani wanafungwa golazo hapa, wanafungwa golazo hapa timu hii wanafanya maziara hawa. Wamefanya maziara vijana wa timu ya Kobala. Watakuwa na kibarua kutafuta golazo hapa labda la kushinda, manake walikuwa goalkeeper aliruka akakoswa. Kitu ambacho labda mashabiki wastahili kufanya ni kukaa nyuma ya lango, manake zile nyimbo ambazo zinaimbwa nyuma ya lango ya timu hazistahili na haziruhusiwi kwa sheria ya FIFA. Hiyo inaweza leta Leta shida sana hapa. Sikiza, wanaingia sasa sawia na nyuki hawa. Anapiga vizikino hapa vinaitika, anazidiwa kasi. Wanaingia hawa timu ya Tanzania. Wanachukua bado kiungo wakati, jezi nambari 8 mgongoni, anahesabu mabeki sawia na njuku kaanga. Anapiga kitu safi sana hapa. Wanaingia sasa, wanatafuta golazo. Namna gani hapa? Mabeki wanakuwa standby, wanaondoa mpira katika eneo la hatari hapa. Walikuwa wanapiga kitu hapa. Wanafunga golazo la pili hapa. Wanaingia kuingia sasa hawa timu hii ya Tanzania. Wanahesabu mabeki kuhesabu. Afanye namna gani hapa? Haya, tafuta mwenzake hapa, kichwa kinaitika. Katikati ya msambamba, jezi nambari 10 analeta pale cross, mtafuta mwenzake anapiga kitu mafyongo, mpira unajaa nje.
Ati
Wangu hapa namna gani hapa? Goalkeeper anatoka anasema chakula changu. Wameanza mchezo ya primary ambayo tulikuwa tunaambiwa iwapo mnafunga lala, goalkeeper lala, ikhalasi. Hiyo ndio mchezo walimu wa primary walikuwa wanatuambia. Mkitafuta golazo mnaanza kupoteza muda, lakini mkifungwa mnaanza kutafuta huo muda ambao mmepoteza. Mkufunzi wangu angekuambia khupakutie, khupakutie. Hapa ni unaambiwa lala lala. Mambo ni kangaja, huenda wakaja. Hawa Tanzania wa Samia Suluhu wamepata nguvu. Wanashangilia kushangilia. Hao ni wa Tanzania. Ile tu tofauti na Tanzania na Kenya ni kwamba Kenya wanatumia tu macho kushangilia, wa Kenya wana nafasi. Lazo la pili hapa wanakotokea taifa la Kenya kule Nyanza. Wanaingia mzima mzima hawa viungo hawa timu hii ya Tanzania. Hapo anaingia tena, anapewa mwili wa mwanadamu hapa, anazidiwa maarifa, lakini bado hawa ni Watanzania. Anaingia mzima mzima, analeta cross pale, anaenda chini, anapiga kitu hapa. Anapiga kitu hapa sana mwana Tanzania hapa anatafuta golazo la pili. Haya, sikiza hapa, anatafuta golazo angala la ushindi hapa timu zote mbili. Anaenda kichwa kinaitika chake beki mstaarabu, anaenda juu juu, refa anasema twende kazi. Namba 11 hapa anabalisha mtabendi pembezoni kulia kumtafuta mwenzake hapa, namna gani hapa? Analeta cross, namna gani hapa? Anazidiwa, analeta namna gani? Goalkeeper anatoka wangu wangu, anakoswa hapa, anapiga, anashindwa kufunga. Funga na sawia na kuweka. Anafanya maziara hapa. Alikuwa na nafasi murwa sana ya kupiga golazo hapa mchezaji wa timu hii ya Kobala. Akapeana mpira sawia na kumpatia nyani ndizi kwenye mgomba. Mbona angepiga kitu tu hivyo? Haya. Zinasalia dakika 8 mechi kukamilika. Haya. Asikia shambulizi hapa wanaingia. Nafikiria timu ya Kobala inafaa iangazie sana goalkeeper wao, akisonga mbele katika mpira ya makundi huenda akawa cost. Manake hazungumuzi, anagongana na wachezaji, ina maana kwamba anaweza leta shida sana katika lango lake, na hata kando na hiyo kuumia ama kuumiza mchezaji wake. Manake anapokuja juu hazungumuzi. Sikiza, wanaingia wa Tanzania sasa, ndio hawa Tanzania anapiga, wanakataa, wanazuia kasi, anaweka kwenye kidari, anaondosha katika eneo la hatari, wanakoswa mtu. Anaingia jezi namba 16 hapa upande wa Tanzania, Kipusa Kidosho, mtoto mweupe sawia na pilipili hapa.
Hapa ni Kenya. Hii ni Kenya ubusuma.
Wehoyo.
Tano rajo inyashino.
Sivitsa ta. Oh.
Pashizetanga.
Kata wakhamala numba.
Yenjerano, yenjerano.
Olola mana pakole.
Mana imoni.
Walolirangano.
Oh, lengano nolola khuno.
Anoza.
Mwana wefu meshele baba no kale kabula walola imbe.
Ai bwana ale bwana. Yefilia. Ali Mumias.
Khosie shindola.
Ayo tsimoni tsia Luala.
Sitiakho site hasi yani
Ta. Shughulika ndabarani.
Birikulu.
Rika yao.
Hey,
Endeshere mana.
Oshughulika ndabarani.
Nika nate solola.
Aneze mwene manyiri ngendola.
Yes, sita ewe ta.
Tem. Goal, goal, goal.